Msimu wetu wa sita wa tamasha letu la michezo la wanawake linalofahamika kwa jina la Ladies First, na tamasha hilo kwa mwaka huu wa 2024 litafanyika kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Na tamasha hili litakuwa limebebwa na shughuli mbalimbali, ambapo siku ya tarehe 22 tutakuwa na warsha au semina ambayo itatolewa kwa wanawake, watoto wa kike watakaokuwa wamekuja kushiriki katika mashindano haya. Na warsha hiyo itakuwa inahusisha masuala mbalimbali yanayohusu usawa wa kijinsia katika jamii, lakini watapewa pia elimu kuhusu masuala ya hedhi salama. Washiriki wa tamasha hili watakuwa ni watoto wa kike kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Mikoa yote 31 imealikwa na tunategemea kuwa na washiriki wa kutosha kutoka katika mikoa hiyo. Lengo la mashindano hayo au tamasha hili ni nini? Tamasha hili limeasisiwa na Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwa kushirikiana na taasisi ya kimataifa ya JICA. JICA wamekuwa wakifanya shughuli nyingi sana za maendeleo katika nchi za Afrika, lakini ilivyokuja katika nyanja ya michezo, kwa kuzingatia ukubwa na mambo makuu ambayo Kanali Juma amewahi kuyafanya hasa hasa kwenye historia ya mbio ndefu miaka yake huko Japan, Wajapani walitaka kufanya jambo la kumwenzi na kumwasisi, na yeye alipendekeza kwamba jambo hilo liwe ni tamasha la kuwaenzi wanawake kufanya vizuri katika mchezo wa riadha. Na sababu iliyompelekea kusema hivyo ni kwa sababu kwanza anaona mwamko kwa upande wa watoto wa kike bado sio mkubwa kama ulivyo kwa watoto wa kiume, licha ya kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza medali yao ya michezo ya kimataifa ililetwa na mwanamke anaitwa Teresia Dismas. Kwa hiyo Tanzania katika ulimwengu wa kimataifa tunavyo celebrate leo hii kushiriki kimataifa, tuliwahi kuletewa medali ya kwanza Tanzania na mwanamke. Kwa hiyo yeye akaona ipo haja ya kurudi nyuma na kuona umuhimu wa kuendelea kuwashirikisha wanawake ili watusaidie na waweze kufanya vizuri zaidi kama walivyowahi kufanya mwanzoni.